Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu bora kabisa ya Daktari Al-Alama Muhtaram Muadham Gogo al-Bahri, mimi napenda kumuita hivyo Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Huyu ni daktari profesa ambaye amefanyia tafiti na amemsoma vizuri Bwana Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Leo nimepata bahati mimi sasa ya moja kwa moja kukuleta ofisini kwake Daktari Al-Alama Gogo Sheikh Yusuf wa Diwani. Wengi wa mnamuona sana kwenye mitandao, lakini leo sasa mimi nimemtoa kule darasani kwake, leo nimemfuata ofisini. Kwa nini nimekufuata ofisini Daktari Sheikh Yusuf wa Diwani?
Yallah.
Nitamwambia mpenzi mtazamaji kwamba lengo ni nini. Lengo kubwa ya kumfuata Daktari Sheikh Yusuf Diwani ni baada ya kishindo kikubwa, baada ya habari kubwa, habari ya mjini, ya dua kubwa, dua nzito ya Quwwatun Nasiri. Kwanza tumsalimie Sheikh, tumwamkie mamkizi mema ya Kiislamu. Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf Diwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, bila shaka naamini shekhe umzima wa afya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala.
Subhanallah, mashaallah.
Ya Allah.
Naam, mpenzi mtazamaji, huyo ndio Dr. Gogo Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Leo tuko ofisini kwake hapa Mbagala Kizuiani. Ukifika Mbagala Kizuiani, si mbali kutoka barabara pale kituoni Mbagala Kizuiani kuja hapa ofisini kwake, ni nyumba kadhaa tu, unafika moja kwa moja mpaka ofisini kwake Dr. Sheikh Yusufu Mshindo Diwani. Katika ofisi yake kubwa kabisa. Hapa ndio makao makuu yake ya chama na serikali. Dr. Sheikh Yusuf Diwani anatembea katika mataifa mbalimbali, katika nchi mbalimbali, katika bara la Afrika, bara la Ulaya, Uarabuni, kote huko anazunguka kuwasaidia watu na kuombea watu dua, lakini makao makuu ya kumpata kirahisi Dr. Sheikh Yusufu Diwani na huduma zake zote Mbagala Kizuiani, hapa headquarter, katika ofisi yake kubwa Baharul Maarifa, kituo Baharul Maarifa, mwenyewe Dr. Sheikh Yusufu wa Diwani. Hapa kuna mambo mengi mazito yanayopatikana. Kuna madawa hapa, kuna dua hapa, kuna darasa hapa, kuna mambo kadha kadha ambayo wewe ukiyafanyia kazi wallahi unakwenda kufanikiwa. Lakini mimi leo lililoleta langu ni moja. Sheikh Yusuf wa Diwani, dua kubwa ya Quwwatun Nasiri itafanyika hapa Baharul Maarifa, Mbagala Kizuiani, maeneo haya ya Kizuiani, katika ofisi yako hii tarehe 4 mwezi wa 8.
Ya Allah. Naam. Sahih. Naam. Sahih.
Sio tatizo, mimi niko hapa kwa niaba ya mpenzi mfuatiliaji wako Quwwatun Nasiri, pamoja haya tuliyozungumza na shida za watu, matatizo ya watu, majanga ya watu, mikosi.
Sahih.
Unajua Dr. Sheikh Yusuf Diwani, watu tunaumwa sana, na kinachotusumbua sio kuumwa, ni wapi nitapata mikono salama, njia ipi itakayonisababisha mimi nione kwamba hapa kweli mimi nakwenda kupona, hapa shida yangu inakwenda kuondoka.
طيب. صحيح. Naam.
Quwwatun Nasir, nini kinakwenda kumfanya huyu? Mimi tayari nimeshajisajili au nataka kujisajili, faida gani? Kitu gani kikubwa nakipata?
Sahih.
Karibu mwalimu.
Naam. Ndugu yangu al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, tunaposema quwwatun nasri, hii ni dua.
Naam. Naam.
Na dua maana yake ni maombi ambayo tunayapeleka kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo watu wana shida za aina mbalimbali.
Wa ta'ala. Naam, tayyib.
Kuna watu wenye maradhi, kwa hiyo tunamuomba Allah awaponye maradhi waliokuwa nayo.
Tayyib.
Kuna watu wana dhiki tu za kimaisha, maisha yamekuwa shida upande wao, basi tunamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie sahali, kwa maana awape asbabi za wao kuweza kupata riziki zao ili maisha yaweze kwenda vizuri.
Tayyib.
Lakini kuna watu wana kesi na kesi zenyewe si nzuri upande wao, imma za kusingiziwa, ima wamefanya kweli lakini wamejutia kwa yale ambayo walioyafanya. Basi dua quwwatun nasri ni muhimu sana sana. Lakini kadhalika kuna watu wana migogoro mikubwa sana katika majumba yao, mke na mume hawaelewani, labda liiddati alasbabi, kwa sababu tofauti tofauti tu, na inawezekana labda mzazi na mtoto wake hawaelewani, inawezekana kaka na dada Hawaelewani, kwa maana wanafamilia kwa ujumla.
Hawaelewani.
Basi dua quwwati nasri ni mujarrab sana katika kusuluhu mashakili hayo biidhnillah.
Allahu Akbar. Naam.
Lakini kadhalika kuna wale watu ambao wao ni wachumba wa muda mrefu, yani kila siku tutaoana kesho, tutaoana kesho kutwa, tutafunga ndoa kadha, tutafunga ndoa kadha. Basi hii dua quwwatu nasri tunanyanyua mikono kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala afanikishe malengo yao ya ndoa ili nao waishi katika sharia kama jinsi ambavyo inavyotaka.
Naam.
Kwa hiyo tukizungumza quwwatu nasri, maana yake nguvu ya ushindi, maana yake ni ushindi wa kila kitu, na hasa ukiona kama kuna kitu fulani kwako kimekuwa kizito, kimekuwa kigumu, imekuwa tabu, basi mikono yetu kwa kumwambia Allah inawezekana.
Mashaallah. Ushindi.
Al-Imamu Shafi'i ana maneno mazito sana, mara nyingi sana hupenda sana kuyanukuu maneno haya.
Rahimahullah.
Anasema annasu linnasi madama alwafa'u bihim walusru walyusru sa'atun wa awqatu wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatun.
Naam. Allahu Akbar.
Al-Imamu Shafi anasema mtu hutambulika kuwa ni mtu kweli na mwenye maana pale ambapo anapoyakimbilia matatizo ya watu, kwa sababu uzito na wepesi wa majambo bila shaka panaponyanyuliwa mikono na kusema na Allah, basi uzito wa mambo tunahesabu masaa tu, Mwenyezi Mungu atayafanya yatakuwa mepesi kwa hurma na utukufu wake.
Watu. Allahu
Lakini akasema wa akramu nnasi, na mkarimu zaidi miongoni mwa watu, rajulun, ni yule ambaye tuqdha ala yadihi linnasi hajatu, ambao zinakidhiwa kupitia mikono ya mtu huyo haja nyingi za watu zinakwenda kufanikiwa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kwa hiyo tunaponyanyua mikono tukamwambia ya Rabbi, mja wako fulani ana shida ya maradhi, ya Allah mponye, basi kadhalika nasi tunataraji tuwe ni katika wale akramun nasi, watu wakarimu zaidi, wale ambao wanakupitia mikono yao shida za watu nyingi zinakwenda kuondoka, zinakwenda kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo quwwatun nasri ipo katika hali za namna hiyo, na itafanyika tarehe 4 hapa hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara ya Jeshini. Hapa ndipo mahala itafanyika dua hiyo, na itaanza majira saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana, itakuwa imekwisha biidhnillah subhanahu.
Okay.
Tutasema na Mola wetu katika shida zetu. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa watu ambao watakaoipata klipu hii, basi wapeane taarifa. Yani wewe utakayepata klipu hii mpe taarifa na mwenzako, mwambie tarehe 4 sio mahala pa kukosa dua, ni bure kabisa. Lakini kadhalika katika quwwatun nasri kuna kitu kinachoitwa alhazma.
Alhazma.
Alhazmatu au alhazma, hii ni package maalum.
Allahu Akbar. Maalum. Naam.
Tukizungumzia package, kutakuwa na kifuko maalum ambacho ndani yake kina dawa maalum za aina tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Yani ndani yake kutakuwa na dawa maalum liibtali sihiri, kwa ajili ya kubatilisha masala ya uchawi.
Uchawi. Naam.
Unajua kuna watu wamerogwa, yani kuna mtu amerogwa uchawi wa sihru ta'til, kwa maana uchawi wa kufeli katika kila anachofanya.
Subhanallah.
Akitafuta kazi hapati, na akipata anaishia kubaya. Lakini kadhalika akiwa na mpango na mtu, yule mtu anaanza kumkimbia, hataki tena kumpokelea simu zake. Inawezekana ana sihru ta'til.
Tayeb.
Sasa katika package ile kuna dawa ya ibtalu asihr, kubatilisha machawi.
Naam.
Lakini kuna mtu uchawi alofanyiwa ni wa maradhi tu, namtia maradhi, anakuwa hajisikii furaha, hana raha muda wote, haeleweki maradhi, anabadilika badilika, mara haya mara yale. Sasa katika package hiyo kuna dawa hiyo ya ibtal, itakwenda kuyafanya yaliyo mazuri kabisa. Lakini kuna watu wamepigwa sihru tafriqa, yani uchawi wa kumfarikisha yeye na wapenzi wake au yeye na watu wake wa karibu. Ndio mtu anachukiwa bila sababu za msingi. Sasa ndani ya package hii mtu atapata dawa inaitwa ibtalu asihir, kwa ajili ya kubatilisha haya matego haya ya kichawi biidhnillah. Angalia hapa al-akhi Sheikh Yusuf na Makati.
Naam.
Hapa inafanyika dua ya quwwatun nasri, kwa maana nguvu ya ushindi, Na wakati huo una package ambayo bila shaka ndani yake ina dawa ya ibtalu sihr.
Nasir, naam. Ushindi. Naam.
Bila shaka tunauona ushindi ule biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mapema.
Lakini ndani ya package hiyo kuna dawa namba 2, ambayo hii dawa namba 2 ni mujarrab sana kwa ajili ya tanwirul jasadi, kwa ajili ya kutia nuru mwili.
Okay.
Kwa kanuni, mtu anapofanyiwa uchawi, uchawi huwa unaharibu vitu vingi sana. Unaharibu afya, unaharibu muonekano, unaharibu ule mvuto wako uliokuwa nao kwa watu, unapotea. Sasa baada ya kuubatilisha ule uchawi kwa kutumia dawa inaitwa ibtalu asihr, sasa ndani ya package hiyo utapata dawa nyingine inaitwa tanwiru aljasadi, kwa ajili ya kutia nuru sasa ule mwili ambao tayari ulishaharibiwa na watu.
Hiyo dawa ya pili hiyo.
Biidhnillah subhanahu. Dawa ya pili, na ndio maana tukaita package, maana yake ni mfuko mmoja ndani yake una vitu vingi, ndiyo maana yake biidhnillah. Na hii ni kama zawadi tu ambayo bila shaka watapata wale wote ambao watakaojisajili pamoja nasi biidhnillah. Katika hii sasa, wakati inatengeneza nuru katika mwili, inatengeneza muonekano mzuri katika mwili, ndani ya package utakutana na dawa ya tatu ambayo hii ni mujarabu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lihalil marbut.
Nuru.
Hii ni dawa maalum kabisa kwa ajili ya kufungua sasa vile vifungo. Yani mtu ushabatilisha uchawi, sasa unafungua vifungo vya mafanikio yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huku dua quwwatun nasri inafanya kazi, alafu una package yako unakwenda kuitumia pale nyumbani.
Msiri.
Mambo ni makubwa kabisa. Hii package ya al-akhi Sheikh Yusufu na Makate ni kitu bora sana, ni package ambayo ina makubwa sana. Tunanyanyua mikono tunasema na Allah, lakini wakati huo huo tunamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna dawa hizi, package hii kwa waja wako, ya Rabbi zijalie kabuli na ijaba, watu wapone, watu wafanikiwe katika wanayoyakusudia biidhnillahi alkarim. Tarehe 4 mwezi wa 8 hapa hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani.
Mwezi wa 8.
Lakini nje ya mwezi wa 8 hivi sasa ninavyoongea, ofisi iko wazi na watu tunawaalika waje hapa ofisini wenye shida za aina mbalimbali private.
Naam.
Tutakuja, tutaongea jambo lako, tutakushauri kwa jambo hili tufanye kadha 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 kadha, Allah akufanyie sahali.
Ndio.
Kwa hiyo ni wakati wote, muda wote tuko hapa. Yani mtu asiweke tu kwamba ni tarehe 4 tu. Yani hata leo ukija hapa utahudumiwa vizuri kabisa, na inshallah majambo yataenda sawa sawa.
Mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah. Huyo ndio Doktori Al-Alama Muhtaram Muadham Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Anakuambia usisubiri tu tarehe 4 mwezi wa 8, hapana, hata sasa huduma zinaendelea hapa kituoni kwake hapa ofisini kwake ofisini tuseme kituo ofisini bwana, ofisini kwake hapa Doktori Sheikh Yusuf Diwani Mbagala Kizuiani, njia ya kwenda jeshini hapa. Ukiuliza tu njia kwenda jeshini maarufu sana, unajua wewe njia za jeshini zinakuwa maarufu basi wala upati tabu. Ukiuliza tu njia kwenda jeshini hapa utaona nyumba moja nyeupe White House hapa. Hapo hapo ndiyo kwa Doktori Al-Alama Sheikh Yusuf wa Diwani. Kwa hiyo hivyo wewe ukiona mgonjwa wako una maradhi hivi sasa, una shida, una matatizo kadha wa kadha, umehangaika kwa mashehe mbalimbali, umehangaika mahospitalini, usipate tabu, njoo Bahrul Maarifa kwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali, atakusaidia vizuri kabisa katika utendaji wa hali ya juu. Lakini kubwa ni Quwwatun Nasiri. Doktori Al-Alama Sheikh Yusuf wa Diwani, Quwwatun Nasiri ni dua ya nguvu ya ushindi.
Yallah. Sahih.
Mimi niko Marekani, niko Uingereza, niko South Africa. Quwwatun Nasiri inanifikiaje? Package inanifikiaje?
Sahih. Swali zuri sana. Popote pale ulipo, maadamu usafiri unafika, Package inafika biidhnillah.
Allahu Akbar.
Kuna DHL inafikisha mzigo wako popote pale ulipo.
Naam. Okay. Naam.
Kinachotakiwa ni wewe kutekeleza tu zile taratibu zinazohitajika, basi inshallah majambo yataweza kwenda vizuri kabisa.
Na moja katika taratibu muhimu ni nini?
Na moja katika taratibu muhimu kabisa,
Ili mimi niingie katika utaratibu wa Quwwatun Nasir, natakiwa nifanye nini?
sahihi.
Hatua zipi mpaka kufika kwenye Nasir?
Sahihi. Kwa mfano, kuna wale watu wako mbali na Dar es Salaam, wao wanataka na wao kushiriki katika dua hii ya Quwwatun Nasri. Tunachohitaji kwanza majina yao husika.
Okay.
Baada ya kupata majina yao, pia panahitajika package maalum hii.
Naam.
Hii package kwa watu ambao wako mikoani, wao watagharamia ile package kiasi cha shilingi 60,000 kwa wao walio mikoani.
Naam. Ndio. Mikoani. Naam.
Na baada ya kugharamia, kwa maana package yake, na hii package maana yake tunafanya ni kama ofa, kwa sababu nje ya ofa mtu ataipata kwa 350,000.
Hii package.
Aiwa, lakini hii ni ofa tunayofanya ili watu waone utendaji wa hii dawa namna jinsi ilivyo.
Sawa sawa. Okay. Uone result yake, ubora wa hii dawa.
Ya Allah, sahihi kabisa.
Naam, nakuelewa.
Kwa hiyo kwa wale wa mikoani, mtu anaweza akatuma fedha yake hiyo 60,000 na akatumiwa ile package yake kabla ya siku hiyo ya dua, akaihifadhi siku ile ya dua, tukafanya dua hali ya kuwa naye mkononi mwake anayo package yake.
Naam. Ndio. Ana package yake. Okay.
Lakini pia wale ambao wapo nje, labda wapo Marekani, Uingereza, Belgium, nani Ufaransa na sehemu zingine, hawa pia wanaweza wakafanya, yani hiyo shilingi 50,000 ndio package yenyewe, lakini kuna ule usafirishaji, inategemea na inakwenda wapi, maana usafirishaji inatokana na uzito wa ile yani package yenyewe namna ilivyo.
Faransa. Ndio. Package yenyewe.
Kwa hiyo zipo taratibu tu zile za usafirishaji, tutamsafirishia, lakini ni shilingi 60,000 ndio, yani 50,000 ndio bei ya ofa.
Okay. Naam. Mashaallah. Okay.
Na wale waliokuwa Dar es Salaam hapa ni 50,000 pia ni bei ya ofa.
Ofa. Naam.
Lakini huyu wa nje yeye atatoa hiyo 50,000 bei ya ofa, alafu atagharamia usafirishaji. Lakini huyu wa mikoani yeye akitoa 60,000, maanake 10,000 itafaa kumsafirishia pale alipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Okay. Mashaallah. Mpenzi mtazamaji, ushindwe wewe.
Allah atajalia kila la kheri.
Hii ni Quwwatun Nasiri, ni kubwa kabisa hii ya aina yake, haupaswi kukosa. Ni nafasi ya dhahabu kwako. Maswali yangu mawili ya mwisho, Daktari Sheikh Yusuf wa Diwani.
Yallah.
Mimi nina familia yangu na yote nataka ishiriki dua hii ya Quwwatun Nasiri.
Sahih.
Niko na mimi baba na mke wangu na watoto wangu wawili watatu.
Naam.
Utaratibu wake ukoje katika hili?
Utaratibu ni mzuri sana, yani ni kila mtu na package yake, ndio utaratibu jinsi ulivyo.
Okay. Naam.
Wewe unaonaje yale mazuri unayopata wewe akiyapata pia na mwanao?
Tayibu.
Bila shaka itakuwa nzuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nzuri zaidi wa taala.
Kwa hiyo ni kila mmoja apate package yake, mambo yatakwenda vizuri inshallah.
Naam. Ya kwake mwenyewe. Swali langu la mwisho nifunge kipindi, mpenzi mtazamaji, kwa niaba yako Daktari Sheikh Yusuf Diwani.
Yallah.
Quwwatun Nasir, nguvu ya ushindi. Leo mimi sina muda wa tarehe 4 kufika hapa.
Sahih.
Nipo nyumbani kwa nagombea, aidha nagombea wenyekiti, nagombea utawala fulani, nagombea nafasi fulani kazini, na maombi yangu ya kazi nimepeleka salama na application zangu nyingi nyingi tu.
Sahih.
Lakini kwamba naitaka hii dua ya Quwwatun Nasir peke yangu binafsi. Yani peke yangu, nje hii ni private.
Sahih.
Yani sitaki, na kuna mwingine anakuambia kwamba mimi sitaki kuwa pamoja, nataka mwenyewe kama mwenyewe.
Yes, sahih. Sahih.
Naifanyaje hii Quwwatun Nasir?
Hii ndio mujarab sana, ndio maana tukasema fursa ipo kuanzia hivi sasa tunapoongea, mtu ana fursa ya kuweza kuja hapa akapata private yake mwenyewe, na hiyo inakuwa tamu zaidi.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Mpenzi mtazamaji, hayo ndio maneno ya Sheikh Yusuf Diwani kwamba hiyo ndio inakuwa tamu zaidi. Sasa ili iwe tamu zaidi, namba hizo zinazopita hapo chini ndio namba za moja kwa moja unaongea na mwenyewe Dr. Gogo Al-Bahari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgae Al-Ghazali. Piga sasa hivi, piga sasa hivi, fika ofisini kwake hapa Mbagala Kizuiani, njia ya kwenda jeshini. Mbagala Kizuiani, njia ya kwenda jeshini. Mbagala Kizuiani, njia ya kwenda jeshini. Bahar Maarifa, kituo chako bora kabisa, ofisi yako bora kabisa katika masala ya dua, masala ya matibabu, masala ya dawa, masala ya elimu, masala ya darasa. Ndio maana ikaitwa Bahar Maarifa. Ili uthibitishe hayo, karibu namba hizo hapo. Mimi ni Daktari Sheikh Yusufu na Makate Al-Ghazali, na kukaribisha, piga namba hizo. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.